Ni mtoto wetu na siwezi mkataa.
Haya. Thank you very much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga na mimi niko kwa movement ya one term.
Basi.
Na mimi kama Nuru Okanga siwezi bahatisha na siwezi piga karata na siasa na siwezi piga karata na Wakenya. Mimi niko real one term mpaka 2027. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga,
Na hii pesa iliuma watu
hii pesa yangu ni kama iliuma watu wengi sana. And Mr. Speaker, bahati ya mwenzako usilale nayo kwa mlango. Tuache siasa ya wivu. Hata wewe omba Mungu siku ingine ukutane na mwanasiasa akupee zaidi ya yenye nilipewa.
Kweli.
Na ndio nasema members wale waka hapa, wale wanaumwa na hiyo 700 ilifanya kazi ya maana sana huko nyumbani. Hiyo 700 ililipia watoto wale certificate zao za form 4 zilikuwa zimegwama zikatoka.
Ililipa, tuliona.
Hiyo 700 ililipia mtu pale nyumbani saa hii ako shule na haitishi school fees. Mimi sio mtu mjinga.
Tuliona.
Hiyo 700 ilisaidia mahali ilinisaidia.
Kweli.
So wewe ukikuja hapa kwa PR at 700 7, hiyo haitanisaidia na haitakusaidia.
Ingia sasa kwa
Sisi tuko kwa movement ya one term.
ya one time.
One siku zote.
Na hiyo movement ya one term ni really, hatubatishi.
Real.
Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga,
Ah, wakizuma.
Ah, we speaker.
niko na akili yangu na hakuna mtu ananibebea akili. Afadhali ukosa akili ya masomo ya kuzaliwa ukuwe nayo, na hiyo ndio Mungu amenipea, kwa sababu kwa Biblia Suleimani aliulizwa na Mungu, ungependa nikupee nini?
Wewe uko na yote.
Suleimani akasema I need wisdom.
Kabisa.
Na hiyo ndio naambia Mungu, kwa hii serikali ya Ruto, I need wisdom. Nikabiliane na huyu jamaa one on one.
Kabisa.
Why one time?
Mungu nipee hekima, wakinitafuta na bunduki wasinione, kwa sababu hii serikali ni dangerous, naye Mungu ni dangerous kuwaliko.
Kweli.
Kabisa.
Tunangojwa na Mungu sisi watu wa one term, na hii hatubembelezi. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niombe viongozi wa upinzani, nataka niombe viongozi wa upinzani akiwemo Rigathi Gachagua ambaye ndio number 1 wa upinzani saa hii Kenya.
Riggy G!
Riggy G.
Hey!
DC Riggy G.
Riggy G ndio saa hii hawezi shikwa.
Baba yao, baba
Hawezi.
Na kama
yao.
Wajaribu.
hii serikali inajitambua,
Hey.
Wajaribu.
kama wewe Murkomen unajitambua, go and arrest wa Munyoro.
Jogo.
Wajaribu.
Enda tu mshike.
Wajaribu.
Jaribu. Hawawezi.
Riggy G inafika mahali wakati Raila Odinga alikuanga nje angeshikwa na polisi, ndio Riggy G hapo saa hii.
Ashapita hapo.
So mimi naomba
Baba wa taifa.
wakina Kalonzo,
Sema baba wa taifa Riggy G.
nyamaza. Mimi Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi kama Nuru Maloba Okanga, number 1, mimi niko one term, but mimi mwenyewe ni member wa ODM.
Maloba ya.
Iko sawa.
Hiyo naambianga ukweli.
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa.
Hiyo naambianga ukweli.
Iko sawa. Iko sawa.
Hiyo mimi naambianga ukweli.
Iko sawa.
Mr.
Uko sawa. Ako sawa.
Kwani babu
Endelea, endelea Okanga.
akina babu
Speaker, kwa nini naleta hii reason? Babu Owino ako ODM anapinga, Sifuna ako ODM
Sifuna,
Anapinga.
anapinga, Osotsi ako ODM
Osotsi anapinga.
Anapinga.
anapinga, Caleb Amisi anapinga.
Ako ODM.
So mimi nikisema mambo ya one term, mimi ni member wa ODM na haimaanishi kuwa member ya ODM ni support two term.
Kama Sifuna secretary Sifuna secretary ndiye anapinga.
Wale kama secretary wa ODM general mwenye anapea watu certificate ndiye anasema one term.
General anapinga, anasema one time. Who are you?
Sasa wewe ni nani?
Sembuse mimi.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Wewe Lokanga.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, sio vitu zote utakubaliana na baba yako kwa boma.
Kweli.
Kabisa.
Kuna vitu zingine utakataa, uambie baba yako hapa na hapa umekosa.
Ni mbaya.
Na pia baba kama ni mtu wa kuunderstand
Amekosa.
Ana understand.
atasikia. Na ndio maana Raila Odinga alileta democracy Alijua anaweza kosolewa na anaweza kubaliwa. So mimi kama kijana ya Raila Odinga mdogo, naambia Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, lakini mahali ulienda kusupport
Wapigie simu kama wanaume wakuje. Ni mbaya.
No.
hapo kwa Ruto hapo sitaki.
Mbaya. Ni mbaya, ni mbaya.
Alienda kwa mpango wa
Mwisho,
Ni mbaya.
kando. Mpango wa kando.
Mr. Speaker, sawa, ngoja mwisho.
Kwa mpango wa kando.
Mr. Speaker, wewe peleka huko mdomo yako inanuka hiyo. Mr. Speaker,
Hata Gachagua ni baba.
mwisho,
Kwani iko nini?
Baba ni Riggy G. Baba ni Riggy G.
Baba ni Riggy G.
sikia, sikia, wacha nimalize, wacha nimalize Mr.
Baba ni Riggy G.
Speaker. Mr. Speaker, ukioa mwanamke uweke kwa nyumba, wewe ndio unajifungianga kwa nyumba na huyo mwanamke. Na kama mwanamke anakunyima tendo la ndoa na unaambia mzazi huyu mwanamke ananinyima, na mzazi amekataa na shemeji yako ati huyu mwanamke ni mzuri na mimi ndo najua ubaya wa mwanamke, lazima mwanamke nitafukuza nioe mwingine.
Ni nyimbo. Alafu shemeji yako. Haki asiende. Ndio. Ubaya. Eh. Kabisa.
Sasa Ruto tunafukuza yeye, anatunyima tendo la ndoa.
Unafukuza nani? Aende. Aende.
Ruto anatunyima tendo la ndoa na ataenda kiendanga.
Aende. Aende.
Thank you very much.
Asante.
DCP.
Wewe.
Wait.
DCP sikiza ground.
Imeisha. DCP.
Sikiza ground.
Haya. Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Hapa tiko bunge la wananchi Jacaranda, hapa mahali niko. Nauza sera ya one term. Sera ya baba yangu mwenye hana dhambi. Baba yangu hajai ua, hajai tusi mtu kwa gari. Baba yangu ambaye ameblessiwa na Mungu na mwenye bibi yake ni pastor.
Rigathi Gachagua.
Kabisa. Rigathi wa Gachagua.
Sisi tukiongea tunasukuma nafasi ya kanisa.
Kabisa.
Hata kwa Biblia kuna ule mtu kwa Biblia hakuwahi chokoza mtu na anawachia watu dhambi yao. William Ruto uliimpeach Rigathi Gachagua, alikusamea.
Kabisa.
Nawaambia kitu yenye iko na uzuri lazima kuwe na ubaya.
Kabisa.
Na watu wa Jacaranda nataka niwaambie venye watu wanajifanya huko. Nataka kudoboa siri yenu yote hapa. So, kitu ya kwanza mkiona hao wenye wako hapa mbele, Rigathi Gachagua ashawapea blessing.
Kabisa.
Mzoee ma MCAs na ma MPs hapa ndani.
Kabisa. Kabisa.
Kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Hawa ambao nawaona hapa, hawa ni waheshimiwa mbele yenu. Lakini kuna kitu moja walifanya mbaya na lazima nitoboe hapa.
Utatoa ibunge kwa simu.
Waje kusema nisitoboe. Lazima nitoboe.
Toboa.
So kitu tulifanya mbaya, pesa ni mzuri saa zingine. Tuzoee pesa. Chai ililetwa mbele yetu, kumbe haikuwa na sukari bado.
Kamau, hiyo acha.
Lakini kitu kilifanyika, pesa ni mzuri. Acha niwaambie bwana, ngoja kukua iko niwaambie Rigathi Gachagua vile alitulisha. Sio kitu natoboa ni kitu natoboa ni Rigathi Gachagua, venye ulilisha watoto wako, venye ulituweka Rigathi Gachagua wewe mwenyewe.
Ni kiongozi.
Hapo ndio nilirealize nikasema Rigathi Gachagua si mtu kabila.
Si ukabila. Rigathi Gachagua anapenda watu wote.
Venye tulitreatiwa tukiwa State House na venye tulitreatiwa tukiwa kwa Rigathi Gachagua, kuna vitu mbili tofauti.
Kabisa.
Kuna vitu mbili tofauti. Nakwambia Rigathi Gachagua mali huko, Mungu akuzidi akupee miaka 2090 na 45.
Ashinda Raila.
Ashinde nani?
Ashinda Raila na miaka.
So,
Hiyo ni gani hiyo sasa?
Mr. Speaker, Kenya nataka niwaelezee hapa kwa bunge tuko na watu wa one term na watu wa two term. Na hapa penye mko watu wa two term, tafadhali watu wa two term muone mbele. Watu wa two term muone mbele. Hapa kwa one term sasa hivi tumekuja na proposal na tunapea watu kazi hapa kwa hii one term yetu. So kama uko hapo almost relax. Kama uko hapa unahitaji kazi, tumekuja na form hapa, Kidero wako nayo, tunataka watu 2,000 ya kupea kazi. Watu 2,000 kazi iko Saa hii watu 2,000 wanapewa kazi kutoka kwa one term.
Watu 2,000. Kama hutaki
Na naanza wewe usiseme tusitangaze hii kitu hapa.
nasema tu kama hataki.
Hii kitu tunatangaza hapa na speaker. Speaker kujie form na watu wakuje na ID, andika watu 2,000. Andika watu 2,000 hii Jacaranda kutoka kwa one term, tunapea watu kazi.
Na kama hutaki kazi tafuta Ruto.
So kitu ya pili, tafadhali Mheshimiwa Rigathi Gachagua, endelea na hiyo roho yenye uko nayo. Kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua analisha watu 3000 kwake daily.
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 Tunakunywa chai na tuweki sukari, tunaweka honey. Tunaweka honey. Unajua honey?
Ha?
Tunawekanga honey.
So, Mr.
Sukari inawekwa honey.
Speaker, najua tunamaliza. Tafadhali wanabunge tunawaomba msimame na sisi.
Mimi na correct huyu alikuwa amekosea.
Msimame na sisi. Hapa wenye tuko hapa. Sasa hii sisi ni aspirants. Ukiniona mahali niite Mheshimiwa Kamau wa Kisumu, Mheshimiwa Songa Songa. Anza hiyo sauti mapema. Mheshimiwa Nuru Okanga, Nuru Okanga karibu. Chapa one time iendelee.
Tulikuwa tunaweka.